Mhubiri 7:26. Ehe. Twende.
7:26 nasema, nami nimeona lililo na uchungu kupita mauti,
Ehe. Nami nimeona lililo na uchungu kupita mauti, yani
yaani mwanamke ambaye moyo wake ni mitego na tanzi,
ehe. Tulia. Mwanamke ambaye moyo wake ni mitego na tanzi,
na mikono yake ni kama vifungo.
ehe, na mikono yake kama vifungo.
Yeye ampendezaye Mungu
Yeye atakayempendeza Mungu atamponyoka, bali mwenye dhambi atanaswa na yeye.
atamponyoka, bali wenye dhambi atanaswa na yeye.
Haleluya!
Amen.
Mpe Yesu makofi sasa. Ongeza makofi mazito kidogo. Hapo hapo. Nami nimeona lililo na uchungu kupita kiasi, yaani mwanamke ambaye ana moyo wake mitego pamoja na tanzi. Haleluya! Na mikono yake kama vifungo. Haleluya! Yeye ampendezaye Mungu atamponyoka, bali mwenye dhambi atanaswa na yeye. Haleluya! Watu wengine katika changamoto zenu, kwa sababu Biblia inaongelea kwamba huyu mwanamke ana vifungo, huyu mwanamke ana tanzi. Haleluya! Ukisikia vifungo ni vitu vya kichawi. Haleluya! Ukifikia tanzi ni vitu vya kichawi. Haleluya! Mahali ambako umefungwa, mahali ambako umekandamizwa. Haleluya! Mahali ambako umefungwa, mahali ambako umekandamizwa. Lakini Biblia inakupa option, inakupa mlango wa kutokea. Inasemaje? Yeye ampendezaye Mungu atamponyoka. Come on. Yeye atakaye mpendeza Mungu katika vifungo vyake, katika uchawi uliofanyika, mahali alikozuiliwa, maadamu atampendeza Mungu, vifungo vyake vitakatika, kamba zake zitakatika, minyororo yake itakatika.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini cha ajabu, kama mtu atabaki katika maisha ya dhambi, Biblia inasema ya kwamba bali mwenye dhambi atanaswa na vifungo hivyo, atanaswa na kamba hizo, atanaswa na minyororo hiyo, kwa sababu bado mwenye dhambi na wenye dhambi wengi hawajafunguliwa katika changamoto walizonazo.
Yes. Yes.
Wanatakiwa waje kwa Yesu, wampendeze Mungu, alafu wafunguliwe katika kamba walizonazo, katika minyororo walionayo.
Amen. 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 Amen.
Haleluya!
Amen.
Soma Biblia uone. Nimeliona lililo na uchungu kupita mauti, yaani mwanamke mwenye mitego, tena ana tanzi. Haleluya! Na mikono yake kama vifungo. Haleluya! Lakini kuna option ya kutoka kwa huyo mwanamke, kuna option ya kutoka kwenye hicho kifungo. Yeye ampendezaye Mungu atamponyoka, bali mwenye dhambi atanaswa.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Njia ya kutoka kwenye mauti, njia ya kutoka kwenye vifungo, njia ya kutoka kwenye mateso, nenda ukampendeze Mungu, nenda ukampendeze Mungu katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Yeye ampendezaye Mungu atamponyoka.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini mwenye dhambi atanaswa na yeye. Haleluya! Unapokuja nyumbani mwa Bwana, maana yake ni nini? Sizungumzii ndoa, nazungumzia vifungo, nazungumzia na kamba, nazungumzia minyororo, watu waliofungwa. Na Biblia inasema pamoja na kukuombea, pamoja na kukufungua, lakini nenda Ukampendeze Mungu, magonjwa yataponyoka, mabaya yote yataponyoka, uchawi utaponyoka, umasikini utaponyoka, kwa sababu moja tu, umempendeza Mungu.
Amen. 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 Yes. Amen. Amen.
Haleluya! Na Biblia inasema mwenye dhambi atabaki pale pale, mwenye dhambi atabaki pale pale, vifungo vyake vitabaki pale pale, kamba zake zitabaki pale pale, lakini yeye atakayempendeza Mungu atatoka kwenye matatizo, atatoka kwenye shida.
Amen. Yes. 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 Amen. Amen. Amen.
Mlango wa kutoka utakuwa wazi.
Amen.
Hey, mlango wa kutoka utakuwepo hata usiposema.
Amen. Amina.
Mungu akiangalia rekodi yako ya kumpendeza, hey, Mungu akiangalia nafasi uliocheza nayo ukampendeza Mungu, umasikini unatoweka, hautakaa kwako, kwa sababu Mungu ameridhia, Mungu amepiga tiki.
Yes. Amen. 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 Yes. Amen.
Umasikini hautakaa kwako, uchawi uliokufunga hautakaa kwako, wote maadui watatoweka.
Amen. Amen. Amen.
Naongea na watu kanisani,
Amen.
naongea na dunia, nisikilize.
Amen. Yes.
Chana na mahubiri ya mipasho mipasho bila ufunuo, mipasho tu, kuongelea watu tu. Tunataka ufunuo ndani ya kanisa.
Amen.
Haleluya, tunataka ufunuo.
Amen. Yes.
Chana mahubiri ya mipasho mipasho, watu wanapasha pasha tu. Haleluya,
Amen.
nashangilia uovu. Haleluya. Mwenye dhambi atanaswa na yeye.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Lakini yeye ampendezaye Mungu atamponyoka.
Amen.
Ukikaa na bibi yako mchawi anakuloga, ukampendeza Mungu, bibi yako atakuponyoka.
Amen. Amen.
Ukikaa na jirani yako, yeye ni mchawi, analoga biashara yako, nataka nikwambie, ukimpendeza Mungu, huyo mchawi atakuponyoka,
Yes. Amen. Amen.
atakuponyoka.
Amen.
Hata ukiwa na mchumba yamkini kwao ni wachawi wachawi, na anataka kuja kukufunga kwa kiwango chako unavyompendeza Mungu, huyo mchumba atakuponyoka,
Yes. Yes. Amen.
hatakaa na wewe, kwa sababu wewe utakuwa moto ulao.
Yes. Amen.
Maana ya kumpendeza Mungu, maana yake umegeuzwa, umekuwa moto ulao. Na ukiwa moto ulao, hakuna uchawi utakayekaa juu ya maisha yako.
Amen. Amen. Amen.
Na hilo neno litatimia, hakuna uganga wala hakuna uchawi kwa Yakobo.
Yes. Yes.
Yakobo ni wewe.
Yes.
Come on.
Amen.
Yakobo ni wewe, hakuna uchawi wala uganga, lakini sio kwa mtu mwenye dhambi, ila kwa mtu ambaye amempendeza Mungu.
Amen. Yes. Amen. Yes. Mungu. Amen.
Haleluya!
Amen.
Kifungo kinatoka kwa kumpendeza Mungu.
Yes. Mungu.
Come on. Unaelewa? Kwa kumpendeza Mungu. Haleluya. Naongea na watu mahali hapo.
Amen.
Naongea na watu mahali hapo.
Amen.
Naongea na watu mahali hapo.
Amen.
Nenda ukampendeze Mungu katika jina la Yesu. Sema amina.
Amen.
Ukampendeze Mungu katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana akusaidie kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana akusaidie kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana akufungulie milango ya kumpendeza Mungu katika jina la Yesu.
Amen.
Neema ya Mungu ikawe juu yako katika jina la Yesu, na watu wote waseme amina.
Yes. Amen.